Tupige sherehe.
Bwana.
Sasa wasema hapo imekuacha bana.
Hapo
Unaambiwa sasa kama hauna glasi upatiwe glasi.
wanasema hivyo. Glasi wakati wote si lazima iwe ya pombe.
Unaweka hata maji.
Zikawa glasi ya maziwa.
Ndio maana hata jina langu la Mboko ukiangalia kwenye kamusi lina maana mbili.
Wewe Naam.
Kwa wale Wamijikenda ambao wanalifahamu, wanakisikia Mboko tu wanajua ni ile ya kufanyia ile kitu.
Aha. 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 Aha.
Yeah, lakini pia Mboko ina kazi nyingine ya kuwekea maji.
Gani hiyo?
Yeah, ni chombo tu kama kikombe.
Kama glasi, kama kikombe vile.
Yeah, ni kama yani Mboko ni sawa na glasi tu.
Mwanangu, sijui kama ushajua, kuna utamu mwingi sana ukipata glasi ya maziwa ambayo imenyunyiziwa, ambayo maziwa yameblendiwa, ama tunaweza kuita milkshake ile ya maziwa na tende, alafu imenyunyiziwa asali.
Yeah. We. Sasa hapo si utakuwa umefika mbinguni tena ile side ya malaika
Unaona wanasema nchi ya maziwa na asali.
na asali.
Sasa hapo umeongeza na tende ndani za kutoka Warabuni hizo.
We.
Mwanangu, hapo siulize, hapo siulize, hadi hapo nguvu za ziada hizo.
We.
Alafu mwanangu wale apiga glasi zake huyu, tunakutana njiani akiwa anahitaji msaada wa kupelekwa nyumbani.
Ndio. Wewe ndo unamsaidia sasa.
Unaona sasa?
Alright.
Right.
Mimi leo nataka tuongelee kuhusu kiki.
Yes sir.
Kiupande wako kiki ni nini? Kiki.
Ninavyoifahamu kiki ni habari ambazo ni za kuleta mwamsho fulani.
Naam.
Unaona eh? Okay, kuna kiki ambayo Kiingereza kiki ni upige teke kitu,
Ama pengine kuna mtu pale anajua kiki ni ya pikipiki.
ama kiki ya pikipiki, na kuna kiki ya vita ile ya taekwondo nini, kickboxing na lakini kiki najua unayoiongelea ni ile ambayo iko kwenye wasanii siku hizi, ambao ni kama kujipiga boost ya kwenda mbele,
Yeah. Yeah, kickboxing. Naam. Yeah, kwenye mziki. Okay.
ambapo mara nyingi huwa ni habari ambazo si za ukweli.
Ni habari ambazo si za ukweli.
Yes, I. Kiki ambayo mara nyingi huwa ni habari ambazo si za ukweli, ambazo aidha ni za kushtusha, za kutamausha, ama za kuleta mshangao fulani, ama kudraw attention fulani.
Ndio. Yaani tunasema ku draw attention, yeah.
Yes, I. Ambapo sasa zikitokea zile habari huwa wasanii wengi wanatumia wakati ule, wakati kila mmoja mtu anamuongelea, anamwangalia, anafuatilia, alafu labda anadondosha video ama anadondosha ngoma katika frequency ambayo iko high ama high frequency ya kufuatiliwa.
Ndio. Naam. Unajua nimejaribu kuangalia sanaa ya pwani. Lakini nimegundua pia katika utengenezaji wa kiki, okay, kuna wale ambao kiki wanaichukulia ni maisha halisi. Ama tuseme mtu akifanya jambo fulani basi wanafikiria ni la ukweli. Wanafikiria ni ukweli kwa sababu ukiangalia kama kule nchini Tanzania, tuseme mtu ameingia kwenye mahusiano. Unapata ile mahusiano kuna watu watadhania ni ya ukweli kabisa.
Right.
Sasa ili kumpatia ile nafasi ya audience ama ule msikilizaji wako ama fans wako, je, utajenga vipi uhusiano wa wewe na kiki zako ili zisionekane ni za kusukuma mziki tu peke yake ama ni za ukweli?
Naam.
Kwa sababu tunaangalia mara nyingi kama hapo pwani wasanii wengi wamekosa kiki, kusema tu ule ukweli,
Yeah. Hawajui hata kuzitengeneza.
kwa sababu wana
Na wakizitengeneza tayari mtu anajua nkiki. Yani wale wabongo wanakupigia kiki, unabaki ukiwa unajua wazi hapa kweli kimeeleweka.
sasa hivi ndio ndio
Unakumbuka kipindi Aslay amesemekana amekufa.
ya habari zilitoka
Unakumbuka kipindi Diamond Platnumz I think wamekosana na Zuchu, mpaka kila mmoja akajua hii ngoma imeenda hii.
wameachana, alafu wakatoa hatuachani.
Unaona? Ehe. So wale wenzetu wanazitengezaga zile kiki zinakaa za ukweli. Yaani ukiangalia unakuta hapa ni kweli. Hapa kwetu wamejaribu. Kuna mwanangu David G's alijaribu ile kiki ya kuwa amefumaniwa.
Ya.
Kuna mwanangu pia akaigiza hiyo kiki naye jina lake nalisahau pia kidogo, akawa amejaribu. Lakini mara nyingi zile kiki huwa za hapa kwetu zinajieleza, unaangalia unakuta hii story mbona kuna pahali na hangi.
Kwa hiyo ni kukosa ubunifu ama ni
Nafikiri kukosa ubunifu na pia na rasilimali ama pengine kipato. Kwa mfano, Mbongo akipiga kiki kama anahusisha polisi, bwana polisi wamehusishwa kiukweli.
naam. Yaani utasema hii ni reality show.
Mwana amechukuliwa kweli, anapelekwa ndani kweli, munaona. Yani mabloga wanakuja, baadhi ya mabloga hata hawana habari, wanafikiri ni ukweli. Alafu wale wenzetu wana mabloga wao.
Ana blogger kama 10 hivi ambao ni timu yake. Wao wanangu inakwenda hivi na hivi na hivi na hivi. Wale wengine 20 watakaokuja hawana habari. Kwa hivyo wale 20 na hawa 10 wakichanganyikana, habari kule nje zinakwenda za kweli.
Zinakwenda kwa haraka.
Alafu wote hawa wanakula cheda, si eti wanaondoka bure. Wanakuja wanapakaza ukweli, mwana kama vipi kafumaniwa, kafumaniwa hivi tunavyoongea, mwana ametiwa ndani.
Na kumbe ni uongo.
Juzi KO kapiga kiki.
Yeah.
Amesahau wametoka kushuti video na nguo zile zile. Ameposti picha za video.
Ndio.
Alafu anapiga kiki ati yeye na wale wale wana waliokuwa video ati wameshikwa, wako jela, wako na kiatu kimoja kimoja. Wajanja kwa wepesi tu wakaround off vile viatu kwenye picha pale, wakaonesha viatu vile vile ambao vilihusika na pia nguo zile zile zimehusika kwenye video. Sasa unakuta ni kiki ambayo haina nguvu yoyote, tayari ushachoma yani.
si nzito, Okay, mimi nataka msikilizaji leo atuambie, je, unahisi kiki ni njia bora ya kusambaza mziki? Ama ni njia tuseme ya kusambaza mziki? Kwa sababu mara nyingi tunatumia kiki kama mtu ana mziki, ni msanii, anafanya kiki, anatayarisha ndo watu wapate masikio ama wapate macho ya kutoa mziki. Je, unahisi kiki ni njia bora
ya kusambaza mziki? Alikiba ushawahi kumuona na kiki?
Alikiba hanaga kiki.
Lakini mziki wake unasambaa.
Unasambaa tu vizuri.
Tumwachie msikilizaji atuambie kupitia kwa line ya SMS 0702 885 985. Tutakuwa tunarudi muda usio mrefu baada ya Mimo pale kutupatia muliko, alafu tutakuwa tunarudi ili tuweze kujua je, kwenye SMS umeweza kutuambia kama kiki. Umeulizaje swali? Kwamba kiki ni njia bora ya kusambaza mziki.
ni njia bora ya kusambaza Yeah.
Yes sir.
Alright, wananiita MC Mboko, sauti ya Gen Z.
Bwana mwanafahamu CaptainLui kama kawaida, apalaliki, apakaliki.
Hapakaliki.
Right.